Wapo watu wenye roho mbaya, wapo watu wenye roho mbaya, roho za husda, ambao wanamchukia Diamond, wanatamani kumchafua Diamond. Mimi nakwambia wale watu wote, ukimsikia mtu yoyote anamuongelea Diamond na kumuunganisha na masuala ya P Diddy, ujue ni mtu ana roho mbaya, ana chuki.
Chuki.
Sasa chuki yake inaweza kuwa imejengwa na mawili. Aidha aliomba msaada kwa Diamond akanyimwa.
Ati
Ukisikia mtu anamkanyagia Diamond, yani anamponda Diamond, ujue kuna mawili. Moja, aliomba msaada kwa Diamond ikashindikana. Kama sio kuomba msaada basi inawezekana au alikuwa anahitaji uchawa.
niwe chawa.
Niwe chawa wa Diamond, Diamond kafunga milango. Sasa anaona njia pekee ni ya kumkanyagia Diamond. Pekee ni ya kumkanyagia Diamond.
Labda ikitokea Mr. Pimbi na wewe labda ukapata mwaliko kwenda kwenye party ya P Diddy itakuwaje? Mapokeo yako atakuwaje?
Pati ya P Diddy. Ah, we saizi siwezi kwenda. We.
Au sio? Sasa bwana Pimbi, nadhani naona kinachoendelea sasa hivi mambo ya P Diddy na wasanii wengine ambao walishatinga mjengoni.
Yes.
Nadhani kuna picha zimeonekana mtandaoni, wasanii ambao walishatinga mjengoni kwa P Diddy, au sio?
Kabisa kabisa.
Nataka tufahamu kitu kimoja, namna unavyomfahamu rapa P Diddy kabla hatujazungumza mambo mengine. Karibu.
Actually P Diddy ni mwanamuziki mkongwe wa muda mrefu sana.
Rapa huyo.
Rapa, yes, tangu enzi za kina Tupac Amaru Shakur, na alikuwa na kundi lake linaitwa Bad Boys, wanaume wabaya.
Haya.
Alikuwa na kundi lake hilo la Bad Boys ambapo alikuwepo marehemu Notorious B.I.G. ambaye alikuwa pia ni mhasimu mkubwa wa Tupac Amaru Shakur, na inasemekana Notorious B.I.G. pamoja na Puff Daddy ambaye ndio P Diddy mwenyewe wanahusika na kifo cha Tupac Amaru Shakur inasemekana. Lakini pia P Diddy ni mtu wa vurugu muda mrefu sana.
We.
Kashikashi, yani huyu Jennifer Lopez, mwanamama huyu Jennifer Lopez aliyejitoa mshipa wa aibu kichwani kabla hajaanza purukushani za dunia, P Diddy ndo alianza kumiliki ile goma la Jennifer Lopez.
We. Goma lipi sasa?
Jennifer Lopez.
We.
Mwanamama huyu P Diddy ndo kamweka mjini.
Eh? I say, mapya hayo.
Kwa hiyo ni jamaa ambaye ana historia kubwa sana, na kwa sasa ni mmoja ya wafanyabiashara wakubwa sana duniani, wana pesa nyingi sana, moja ya wanamuziki ambao wana mafanikio makubwa sana, miliki makampuni makubwa, ni pamoja na P Diddy.
Okay.
Yes.
Hongera sana. Hiyo ndio historia yake fupi eh?
Yes, kwa ufupi tu, ukiachana na kundi la East Coast, East West Coast sijui la Tupac Amaru Shakur, hilo ndo lilikuwa kundi kubwa.
Coast nini? East Coast. Kuna West Coast.
Ukiachana na hilo West Coast ndo linakuja hilo kundi la Bad Boys.
Bad Boys.
Yes, yalikuwa ni makundi ambayo huyo yanavutana.
Okay. Na nini?
Tena sisi makundi yetu tumshukuru Mungu hayajaingia katika vita kubwa sana. Lakini wenzetu wameingia kwenye vita mpaka ya kuuana. Kutoana uhai kwa kifupi.
Mbele huko.
Kwa sababu inasemekana Bad Boys ndo anahusika na kifo cha Tupac Amaru Shakur, lakini pia kundi la Tupac West Coast wao wanajihusisha pia na kifo cha Notorious B.I.G.
Okay. Alafu jamaa alikuwa anaonekana anafanya vitu ambavyo yani vina uhalisia kwamba vitakuja kumpa historia baadaye, ndo kama hivi.
Unajua watu wanajitabiria, lakini licha ya kujitabiria kuna mtu anaishi katika maisha fulani ambayo hayo maisha outcome yake huwa inajulikana. Kwa mfano, mtu anayeishi katika maisha ya dhuluma, yes, anajua kabisa mwisho wa siku yeye atakutana na nini.
Dhuluma. Eh?
Ukiishi katika maisha ya dhuluma lazima ujue kwamba mwisho wa siku wewe kitu gani utakachokutana nacho. Wewe ukiamua kuwa jambazi, ujue kuna siku utakuja kuchomwa moto.
Se?
Kwa kuna mtu anachagua kazi ya ujambazi, anajua nitakuja kuchomwa moto.
Okay.
Na anaongea, hana wasiwasi, hana pressure.
Okay. Na listi ya wasanii ambao walishawahi kwenda mjengoni kwake imekuwa ni ndefu kweli kweli. Je, mabaya ambayo yanaonekana kwamba hawa wasanii walikuwa na wao wanaenda kule wanafanywa hayo mabaya, ama ni ilikuwa ni mambo ya harakati nyingine za hapa na pale ili ku mambo ya muziki?
Sio kila mbuzi anayekwenda machinjioni atachinjwa.
Oh.
Yes, nikisema hivyo namaanisha kuna mbuzi mwingine mchinjaji anakuambia huyu hajanona, huwezi kupata faida. Kwa hiyo mbuzi huyo rudisha.
Rudisha.
Lakini wewe uliona yule mbuzi ameenda machinjioni unahesabu kachinjwa. Kumbe mbuzi alirudishwa.
Okay.
Mimi ninachoweza kukisema kwenye masuala haya, watu wanaunganisha doti za Diamond Platnumz pamoja na P Diddy.
Wana connect dot.
Wana connect doti. Mimi kwangu binafsi mimi sioni kama hivi vitu vinapaswa kuunganishwa kwa sababu P Diddy hajafanya kazi na Diamond Platnumz wala Diamond hajafanya kazi na P Diddy. Kwa hiyo naona Watanzania tunakosea pakubwa sana kuanza kumhusisha Diamond na masuala ya P Diddy kwa sababu Diamond hakutumika na P Diddy. Ni mtu ambaye alikwenda kwa P Diddy kwa ajili ya mazungumzo, wakazungumza, wakaishia hapo. Baada ya hapo hatujaona Diamond na P Diddy wakifanya kazi.
Kama labda kuna goma.
Alicha ya goma tu, hata kupewa baadhi ya connection ambazo zingeweza kumsaidia kumpeleka duniani. Tungeona hivyo vitu, tungeweza kuzungumza. Kama ambavyo iko official kwa Burna Boy, inafahamika Burna Boy anafanya kazi kwa ukaribu na P Diddy. Kwa hiyo kwa mtu kama Burna Boy tunaweza tukasema kwamba hapa inawezekana kuna asilimia kadhaa Burna Boy akawa ametumika na P Diddy kwa sababu tunaona wanafanya kazi. Diamond alienda tu mara moja kutembea kwa ajili ya mazungumzo, wakaishia hapo.
Sasa kwa mtazamo wako Mr. Pimbi na busara zako, unadhani kwa nini sasa hivi ukipita kila kona Diamond anashambuliwa sana? Inaleta picha gani? Yaani tofauti na wenzetu huko mbele namna wanavyozungumza kuhusu P Diddy, lakini kibongo bongo imekuwa na tofauti kidogo. Diamond anaandamwa sana. Kwa nini?
Wabongo tuna huruka mbaya. Huruka ya mimi nikisimulia kitu, kwa sababu nimesimulia basi kila mtu atakibeba vile vile kilivyosimuliwa. Hawatahitaji kujiridhisha kwamba kila alichokisema Mr. Pimbi ni cha kweli au sio cha kweli. Wao wanakibeba vile vile kilivyo. Ndio wabongo tulivyo. Kwa hivyo kwa sababu Diamond alienda kwa P Diddy na akazungumza kwamba tulifanya vitu vingi sana, tukaongea vitu vingi, vingine havikuwa na sababu ya kuweka wazi, basi watu wanaunganisha hizo, wana connect, wanaona wanapata majibu yao. Lakini ukweli kabisa mimi naona kabisa hapa kwa Diamond hakuna tatizo lolote na mambo ni safi.
Okay. Sasa tunaelekea wapi na kinachoendelea kama hivi mashambulizi mtandaoni yanazidi kuwa ni mengi?
Tanzania kama tunavyojua, watu wanaamini sana vitu vya mitandaoni, ndo nchi yetu ilivyo. Kwa hivyo chochote kile kitakachotokea Watanzania huwezi kuwaaminisha tofauti. Wanaelewa hivyo hivyo. Wachache wenye akili wanaweza wakaelewa kile ambacho Mr. Pimbi nakizungumza na wakakubali kweli hiki si cha kweli. Lakini wengi, wengi asilimia kubwa wanaamini vitu vya mitandaoni. Vio vya kweli, kisio cha kweli, basi watu wanaamini hivyo. Lakini wapo watu wajinga wachache ambao wana tabia ya kuaminisha vitu vya uongo viaminike vio vya kweli. Wapo watu wenye roho mbaya, roho za husda, ambao wanamchukia Diamond, wanatamani kumchafua Diamond. Mimi nakwambia wale watu wote, ukimsikia mtu yoyote anamuongelea Diamond na kumuunganisha na masuala ya P Diddy, ujue ni mtu ana roho mbaya, ana chuki.
Chuki,
Sasa chuki yake inaweza kuwa imejengwa na mawili. Aidha aliomba msaada kwa Diamond akanyimwa.
Ati
Ukisikia mtu anamkanyagia Diamond, yani anamponda Diamond, ujue kuna mawili. Moja, aliomba msaada kwa Diamond ikashindikana. Kama sio kuomba msaada, basi inawezekana aliomba uchawa au alikuwa anahitaji uchawa.
Niwe chawa.
Niwe chawa wa Diamond, Diamond kafunga milango. Sasa anaona njia pekee ni ya kumkanyagia Diamond.
Tumkanyagie huyo.
Wapo hao watu ambao wanamchafua Diamond kwa sababu aliomba uchawa akawanyima, au aliomba deals ya kutangaza makampuni yake, taasisi yake na vitu mbalimbali, wakanyimwa. Sasa wao wanarudisha ubaya kwa kumkanyagia Diamond. Mr. Pimbi siko hivyo. Mimi ikinyoka kama ni njano nitakuwa ni njano, nyeupe nyeupe, nyeusi nyeusi.
Kwa hapa tunaongelea nyeusi ama njano?
Hapa tunaongelea vyovyote vile utakavyoichagua wewe, lakini nasimama Diamond hajatumika vibaya kwa P Diddy. Kuna watu wapo wanachuki, wanamchukia Diamond, hawampendi Diamond. Na mafanikio ya Diamond wao kwao hawapati usingizi na wana vipele vinawawasha. Yaani Diamond akipata mafanikio wao huko vipele vinawawasha kweli kweli, hawana amani usingizini kwao, kwenye vitanda vyao hawana amani, wanaumia, yani wanaumia. Hata kwa Masava imewaumiza kwao. Kuna watu kwa Masava imewaumiza kwao. Haya mafanikio, hizi stories zinazoendelea, wao ndo wanafurahi sasa, ndo sehemu ya furaha yao hao maadui.
Au maadui yao, Aisee.
Ndio maana nikwambie wewe uliyeomba uchawa kwa Diamond ukanyimwa uchawa, au uliomba dili kwa Diamond ukanyimwa. Sasa baada ya kunyimwa, Wewe unaanza kumshambulia Diamond. Tabia hiyo chafu. Sio lazima upewe kazi, kwani kuna lazima kupewa kazi?
Sio lazima hiyo.
Sasa ukinyimwa kazi kwa nini? Kwa sababu mtu kwa kunyima kazi hajaona hujakizi vigezo. Sasa kama hujakizi vigezo, kwa nini umchafue mtu?
Okay. Sasa nakumbuka kauli ambayo Diamond alishawahi kuzungumza nadhani miezi 5 imepita. Tukiwa pale Kilimanjaro Hotel, Hyatt Regency.
Yes.
Diamond alisema kwamba bwana, mimi sinaga tabia ya kumjibu mtu yoyote, ila ukizidi na kuchapa barua upambane nayo, usiniongelee kabisa. Lakini pia Diamond akasema kwamba nikikupa moyo wangu mimi utadondoka. Kwamba yeye ndio mwanamuziki ambaye anaongoza kutukanwa, kusemwa na mambo mengine.
Ni kweli.
Je, Diamond kuendelea kunyamaza ni sahihi ama unaonaje kwako Pimbi?
Natoa angalizo kwa wale wote wanaojifanya wana vihelehele vya kuongea. Jamani, ipo siku sheria itachukua mkondo wake, mtajuta kwa nini mlikuwa mnafungua midomo yenu kumuongelea Diamond vibaya. Mr. Pimbi, nimemaliza.
Mzee fact hiyo.
Ipo siku hiyo midomo yenu mnaoongelea vibaya vibaya. Kuongea sio vibaya, piga fakti. Piga fakti, usitukane mtu, usikasifu mtu, wewe piga fakti, kuwa kama mchambuzi tu wa kawaida. Kwa sababu mchambuzi hatukani wala hakasifu. Ndio Mr. Pimbi, mimi situkani, sikasifu. Mimi nachambua.
Wewe mzee wa mawe tu.
Nyinyi mnaotoa matusi midomoni mwenu na kukasifu watu, haya shauri yenu.
Okay. Labda ikitokea Mr. Pimbi na wewe labda ukapata mwaliko kwenda kwenye party ya P Diddy itakuwaje? Mapokeo yako yatakuwaje?
Party ya P Diddy? Ah, we saizi siwezi kwenda. We kwenda kwa P Diddy? Acha kwa P Diddy, mimi saizi hata ukiniambia Pimbi twende Marekani unaenda free, unarudi free, siendi.
Kwa hiyo saizi party hutaki?
Sasa wewe unafikiri P Diddy yuko peke yake tu Marekani? Kina P Diddy Marekani wako kibao.